Kijana yeyote waweza kuheshimika kwa sababu ya tabia zako, ama mtu yeyote aweza akakuheshimu kulingana na tabia zako. Waweza ukawa mzee lakini una tabia za ujana, tena ujana ule mchafu kabisa, ule ujana ambao mtu akikwambia babu shikamoo, unamwambia mimi babu yako, mimi nimekuzalia babako, ila ni mzee kweli. Mtoto anatakiwa akupe heshima, lakini kwa sababu unakatafuta, una tabia za ujana, tena ujana mbaya, na ndio maana unakataa hilo jina. Mimi nikwambie kwamba kuishi maisha safi inawezekana sana, ila ni wewe tu unatakiwa uzingatie kitu gani. Ukisoma hata Zaburi, ukisoma Zaburi sura ya 119 mstari wa kwanza unasema kwamba heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Ili uwe kamili, ni lazima ufuate Mungu anataka nini. Na Mungu siku zote ni wema. Yaani ukishaishi kwenye wema, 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 yaani ndio tabia za Mungu. Ukiishi kwenye ubaya, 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 ujue ni tabia za shetani. Kwa hiyo ni wewe kujichagulia. Mbele yako zimewekwa njia mbili, ya uzima na mauti. Sio kufa, yani unaenda kufa yani kaburini. Ah, kufa tunakufa wote, lakini ya uzima na mauti. Wewe unachagua tabia gani? Unachagua inayokupeleka sehemu gani? Anasema heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazitio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Unapofeli ni kumtafuta Mungu kwa moyo wote. Ukishindwa kumtafuta Mungu kwa moyo wote, huwezi ukafanikiwa hata siku moja kukaa katika njia iliyonyoka. Huwezi. Yaani mwanadamu peke yake hivi hivi hawezi, isipokuwa kwa msaada wa Mungu. Huo msaada wa Mungu unaupataje? Unaupata kwa wewe kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote, sio kwa kujikamua. Mungu, mimi nakutafuta kwa moyo wangu wote. Ah ah. Yaani kama ni sheria zimewekwa, ni sheria gani? Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Mafarisayo walifanya nini? Walifunga mara mbili kwa juma, walitoa zaka sijui na nini, sijui yaani wao walikuwa wanazingatia sana ibada ibada, alafu nakuta mdhurumu mwingine. Lakini sasa asilimia kubwa kipindi hiki dhulma ndio imekuwa kubwa kupita maelezo, na ndio maana unakuta Biblia inatoa maelezo hapa 119 mstari wa 9 anasema hivi: jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Namna gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Neno la Mungu ni nini? Ni wema. Unafundishwa usimfanyie mtu mwingine vibaya. Kile usichopenda kufanyiwa wewe usimfanyie mwingine. Yaani wewe hutaki ufanyiwe vibaya, alafu wewe unamfanyia vibaya mwenzio, unafikiri naye yule sio mwanadamu, kumbe ni mwanadamu tu kamili. Kwa hiyo ni anazungumza hapa, hata ukisoma 119 mstari wa 11 inasema hivi kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimejaza neno lako, kwa sababu neno haya maandiko haya yanabadilika kuwa neno la Mungu, na kama ni neno la Mungu linageuka yaani maandiko yanageuka kuwa neno la Mungu. Haya maandiko ni mwanzo wa sheria za Mungu ambazo mwanadamu yeyote anatakiwa azishike. Akishazishika, kwa sababu hizi zinafundisha, sio jino kwa jino, jino kwa jino ishabadilisha huku mbele, Agano Jipya hilo lilikuwa la kale, ili la mbele huku linakwambia tu mabaya atakurudia, kwa sababu upandacho utavuna. Utavuna yale unayopenda kumtendea mwingine, na wewe yale usiyopenda kutendewa wewe usimtendee mwingine. Kwa hiyo jaribu kuishi maisha ya unyofu ili angalau Mungu afurahie sana maisha yako ukiwa duniani. Wanadamu wote sisi ni wapitaji, hakuna atakayebaki milele. Na kama ni mpitaji unamalizaje? Yaani wewe unajionaje? Yaani kwanza unamalizaje? Yani hebu jiangalie hivi, ukiwa ni jambazi, yaani ukimaliza ukiwa jambazi, liangalie jina lako litakavyokuwa baya ndugu. Watakuzika ndio. Yawezekana watakuzika na jeneza la gharama, lakini umemaliza na jina jambazi au muuaji au mtekaji au fisadi au malaya au nani. Unakuta majina mengi mabaya ambayo ndio baba wa Ibilisi. Ukisoma Yohana 8 ukianzia mstari wa 31 ukishuka pale utayaona mabishano ya watu na Yesu wanavyobishana. Wanamwambia Yesu, wewe una pepo. Yesu anasema mimi sina pepo. Sijui wanamwambia sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Yesu anasema mimi sina pepo. Ibrahimu angalikuwako mimi bado niko. Wanasema kumbe tumeshajua. Ndio maana sikuwa najiuliza, wewe una umri mdogo afu ukasema Ibrahimu angalikuwako wewe uko kwa namna gani? Kwa hiyo binadamu aliyekuwepo kipindi kile bado ni huyu huyu. Yaani jeuri inayoendelea kipindi kile ni jeuri inayoendelea kipindi hiki. Walipokula na kusaza wakasimama wacheze. Ukisimama ucheze, nini kinafuata? Zinaa, mawazo mabaya, ukamfanyie mtu mwingine ili upate fedha nyingine ya kwenda tena kucheza mziki, ukale ukashiba ukacheze tena. Haya, sio na maneno mengi sana.